Mtazamaji wa SUMAJKT TV, hivi leo mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Kanali Petro Ngata amefanya ziara katika eneo la ujenzi wa sheli ya SUMAJKT iliyopo eneo la Mlalakuwa mkabala na makao makuu ya SUMAJKT jijini Dar es Salaam, ambapo ameridhishwa na ujenzi unaoendelea, ambapo ujenzi huu umefikia asilimia 80 na hivi karibuni sheli itaanza kufanya kazi.
Hey, Suma, Hey, Suma JKT, Hey, Suma, Suma, Hey, Suma JKT, Suma JKT.
Tupo vizuri kwenye kila sekta, tuna makampuni tena ya uhakika. Suma, Suma, Suma JKT, yeah, yeah, yeah.
Nawashukuru sana kwa kweli, kazi inaenda vizuri na kazi inaenda vizuri na ni ya viwango. Hicho kwa kweli mimi nimekikubali kabisa, kazi ni ya viwango. Lakini sasa maelekezo ambayo ninayatoa, tumekubaliana hii petrol station kwa maana ya canopy na system zote na pump tulishanunua zote zipo. Kwa hiyo connection yote hii ndani ya wiki 2 tuwe tumekamilisha. Kwa ndani ya wiki 2 hata tukisema kwamba tunaleta magari yetu ya Suma kuja kunywa mafuta hapa tuweze kupata mafuta. Lakini kwa jengo hapa lilipofikia natoa kama mwezi mmoja, siku 30 kuanzia leo, hii finishing yote imeshakamilika na tayari jengo liwe katika mkao wa kutumika. Kwa hiyo watendaji MD wa SUMAJKT Energy pamoja na wataalamu wa ujenzi, mhakikishe mnatengeneza hiyo work program kulingana na hayo maelekezo tuliyoyatoa, ili kwa muda huo ambao tumeupanga basi hii facility ianze kuingiza fedha kwenye shirika.
Kwa jina naitwa Meja Hassan Ngolo, mkuu wa mradi wa SUMAJKT Energy. Kama ambavyo tumeona kazi inaelekea pazuri. Upande wa canopy tupo asilimia 80 na upande wa jengo tupo asilimia 50. Na kazi inaenda vizuri. Imebaki vitu vidogo vidogo tu ambavyo kwa maelekezo ya mkurugenzi mtendaji wa shirika tutayamaliza ndani ya muda mfupi kama alivyoagiza afande. Na tunatarajia hii kazi ikamilike haraka ili mradi huu uanze kuoperate na uingize mapato kwa shirika.
Naitwa Sergeant Veronica Nguka Bwana, ni civil technician ambaye ndio msimamizi wa ujenzi wa hii sheli, ambapo kama mlivyoona leo upande wa canopy ujenzi umefikia asilimia 80, na huku kwenye upande wa ofisi ujenzi uko asilimia almost 50. Na kutokana na maelekezo yaliyotolewa leo na Afande D, tunafikiria kwamba tutajipanga vizuri kuhakikisha kwamba muda alioutoa tunatekeleza yale yote aliyoyaagiza kulingana na utaratibu wa ujenzi unavyoelekeza.
Nikiripoti kutoka eneo la ujenzi wa sheli ya SUMAJKT iliyopo eneo la Mlalakuwa, mimi ni Sajini Pomi sana wa SUMAJKT TV.